Habari gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Habari zilizotufikia hivi punde, mwandishi wa habari wa kituo cha televisheni Tanga TATV Ali Hassan Haruni na dereva wa gari la mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga UWASA Said Omari Alawi wamefariki dunia katika ajali iliyotokea kwenye msafara wa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko. Ajali hiyo imetokea leo Januari 26 mwaka 2024 katika kijiji cha Mamboleo, barabara kuu ya Tanga Segerea, wakati msafara huo ukitoka jijini Tanga kwenda kituo cha kufua umeme cha Hale wilayani Korogwe. Katika ajali hiyo watu wanne wamejeruhiwa na kupelekwa hospitali teule ya wilaya Muheza na baadaye kuhamishiwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga na Rombo. Mganga mfawidhi hospitali ya Bombo Frank Shega amewataja majeruhi hao kuwa ni Frank Godfrey, Ali Hassan Haruni, Salum Hassan Gumbi na Saidi Omari ambaye ni dereva wa gari hilo. Mtazamaji wa Baharia TV, ukitazama video hii utaona hapo namna ambavyo gari lilikuwa limeacha njia na kuelekea sehemu ambayo sio na kusababisha kifo cha watu wawili. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.